Tusome nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza, alimwambia Mtume, alimwamrisha ikra. Haikukomea hapo, jibu liko hapo mbele kulingana na tafsiri za wanazuoni tofauti tofauti. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mola wako ambaye kwamba ameumba. Sasa wanazuoni katika kuelezea aya hii wengi wakakubaliana kuwa mlango wa kusoma umewekwa wazi hapa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema chochote utakachokisoma, kwa kuwa amesema wewe soma, chochote ambacho kwamba utakwenda kukisoma Muislamu, kisome kwa malengo ya kumjua Mwenyezi Mungu au kisome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya mlezi wako. Na jina ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametumia hapa ni bismi rabbik, kwa jina la mlezi wako. Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wetu, yeye ndo mwenye kutupa maisha, yeye ndo mwenye kutupa hewa, yeye ndo mwenye kutupa chakula na mengine mengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuambia usome kwa ajili yake. Chochote ambacho kwamba utakisoma, bora tu muweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Ikiwa ni elimu za dunia, mfano kama tunavyoziita elimu za fizia, za physics, elimu za kina biology, elimu za kina chemistry, soma utakachokisoma, maadamu utakachokisoma mweke mlezi wako mbele yako, mweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako, au hakikisha unachokisoma unakisoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukifanya hivi mambo yetu yatafunguka, kwa kuwa moja, itakuwa tumefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba anafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu atamkubalia, bila shaka ataipata janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tukifuata swala la kusoma na tusome chochote ambacho kwamba bora tu kutakuwa na malengo ya kumjua Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa tumefuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa yeye baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asome, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea elimu tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mengi na mengi zaidi, kumaanisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma na mwalimu wake ni Jibril. Kwa hivyo na sisi tukisoma itakuwa tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi.